A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee kila balaa na kila mazito ndani ya maisha yetu na tufungulie kheri na baraka ya rabbal alamin, na tuwe wenye kufanya mazuri na kufanya mema kwa nafsi zetu na kwa wenzetu. Tuko ndugu wapenzi, tunaendelea na silsila zetu za ndoa na mambo yake. Leo nataka kuzungumza dhulma na shirk ndani ya ndoa. Shirk, haswa shirk, nataka niizungumze vizuri shirk ndani ya ndoa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Surat al-Baqara anasema uchawi wa kwanza au dhulma ya kwanza iliyofanyika kwa kutumia uchawi au ushirikina ilikuwa ni kugombanisha mke na mume. Kwa nini mke na mume? Kwa sababu hawa wamefungamana na vitu vingi kama tulivyoona kwenye mihadhara yetu yote. Ni maisha muhimu sana ya hawa watu wawili, na wameingia wengi ndani yake. Sababu ya hawa watu wawili kuoana, ikawa wengi wameingia kutoka aila zote mbili, na wakaja watoto na mambo yakazidi. Kwa hivyo shirk kwenye ndoa ipo, na sote tunajua kuwa ipo, na wanaofanya wanajijua vizuri sana, japo wanasali, wanafunga, wanajifanya wema na wazuri mbele za watu, sura zao za kupendeza, maneno yao matamu, lakini wanachokifanya kwa siri wasifikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala hakijui. Mimi na wewe hatuwezi kujua nini wanafanya. Mazuri tutayaona, watatufanyia na tutafurahi, lakini yale mabaya wanaokufanyia, saa nyingine mtu anakuja na kusemesha vizuri na anakufanyia mazuri mbele ya uso, lakini kumbe nyuma anakukorogea maisha yako. Na hii shirki kwenye ndoa inakuja mwanamme anapotaka kuongeza mke wa pili na watatu na wanne. Ya ama yule mke mkubwa ataingia kwenye ushirikina, afunge milango kama anavyojidai kuwa yeye ana funguo za milango yote. Kwa hivyo afunge milango ili yule mwanamme asimjali yule mke anayekwenda kumuoa, wala asimtazame. Ende kwa mganga atupe pesa chungu nzima na wakati wake kwa kwenda kupiga maramli na kwenda kupewa vitu vya kutumia. Kwanza nataka tufahamu, mwenye kwenda kupiga ramli kwa jambo lolote lile anataka kulijua, akenda kwa mchawi, kwa mganga, kwa mwalimu kwenda kupiga ramli, basi swala yake siku 40 haikubaliwi. Unajua kama utazimaliza 40 ili utubu alafu amali zako zikubaliwe na toba yako ikubaliwe? Haujui. Unakwenda kwa mganga, baada ya wiki unakufa. Unakuwa wewe unainama ukiinuka zile siku 40, lakini sala yako haikubaliwi, amali zako hazipandi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umekwenda mshirikisha, umekwenda kupiga ramli. Mume wako akikwambia enda kuoa, kwa nini hufanyi istikhara na wewe? Mwanamume hana time ya kufanya istikhara, ashamuona msichana anampenda, ataka kuoa. Wewe fanya istikhara, umuombe Mwenyezi Mungu kuwa huyu anayekuja, maana huwezi kuzuia. Huyu anayekuja awe mke mwema, awe mke bora, awe mke mcha Mungu. Tusikilizane, tupatane, kila mmoja angalie maisha yake, kila mmoja akae kula riziki yake. Ameolewa hapa, yuaja kuingia ndani ya hii ndoa yetu, maisha yetu, basi ya Allah mlete kwa njia nzuri, umjalie awe ni mke mwenye kutaka pepo mwisho. Badala ya kwenda kwa mganga, unakwenda kumroga mwanamme.
Unakwenda kumroga na huyo mke atakayekuja. Na akija mke wa tatu, yule wa pili sasa yeye ndo kazi yake. Na akija mke wa nne, yule wa tatu sasa yeye ndo anashika funguo. Tumetundika roho zetu juu ya waume na dunia basi, na kila siku tunaona watu wanakwenda zao. Wakisikia mume amekwenda posa na yeye labda aliwekwa kimada hajaolewa. Wako wengine wanawaweka wanawake kimada mahawara kwa miaka, hawawaowi na pengine washawazalisha, lakini anakwenda kutafuta msichana mdogo anamuoa, na anakataa kumwambia ukweli kuwa yeye ana mwanamke ambaye hajamuoa. Kwa hivyo yule bibi alowekwa kimada, hasira yake akaenda akakoroga nyumba, akafunga milango. Siku ya harusi huyu bwana akawa hafai lolote, limekuwa ni lile nasema simba la zuli na nguruma usiku mzima, halifanyi kazi yoyote. Mtoto mwanamke mdogo hajaolewa labda, na hata kama ashaolewa, ameoa aliokuwa ameolewa ameachika, au ameoa aliokuwa mume wake amekufa. Sasa wewe unayekwenda funga mpaka haki za mume na mke za kimwili, unafikiria nini? Hiyo ni dhulma plus, na kwanza ulifanya shirk. Shirk ni dhulma wenyewe kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema msinishirikishe. Huwezi kumuomba Mwenyezi Mungu kuwa yule mwanamke asitizamwe, asiangaliwe, asipendwe au aachwe au afe. Huwezi kumuomba Mwenyezi Mungu dua hizo. Lakini mganga anakudanganya, anakuambia mimi nitakufanyia. Anakwenda na kupigia ramli, anakuambia huyu mwanamke anayekuja huyu shetani, au huyu atakuwa ndo queen huyu. Basi wewe unazima zima, unafunga funga milango na madirisha, aonekane sura kama jini mwanamke, iwe hakuna mapatano, hakuna masikilizano. Au mara nyingine dhulma hizi na ushirikina huu anaufanya yule anayetaka kuingia kwenye ndoa ya mwenzake. Anataka kuingia, jua pale kuna mtu na wewe ukakubali, utaka kuolewa, lakini ukamzuzua mwanamume na ukamfunga, ukamfanya kondoo, ukamwendesha kwa remote. Akawa mke mkubwa, haangaliwi, hasikilizwi, haambiwi, hatafutwi, amewekwa kama mama pale ndani ya nyumba tu, au yaya wa kulea watoto. Mwanamume raha zake na starehe zake na mambo yake yote anakumalizia wewe mke mpya uliyekuja, kwa sababu umekoroga mambo. Tusisahau dhulma dhulumati yaumul qiyama. Na shirki ni dhambi kubwa sana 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 sana. Kwa hivyo ikiwa ni mke yule aliyeolewa mwanzo au ni mke anayeingia, wote tunawaita ni wake, hatuwezi kusema kwa namba. Wanakuja kwa namba kwa vile walivyoolewa, lakini wote haki zao sawa sawa. Wote wanaitwa mke wa fulani na huyu mke wa fulani na huyu mke wa fulani, mume ndo huyo huyo. Kwa hivyo yoyote katika wanawake, na sana ni sisi wanawake, Mwenyezi Mungu atuhidi, anayefanya shirki la kumgeuza mume wake kuwa kondoo, kuwa paka, amwendeshe anavyotaka, kaa kaa, simama simama, nenda nenda, tizama tizama, funga macho funga macho. Likaji mwanamume halina shaksia, unamvunjia shaksia yake, unamvunjia heshima yake, unamvunjia kila kitu. Ujue ni ukorofi unaotia kwenye maisha yako. Manake mwisho huyo mwanamume huenda akawa mgonjwa kwa hayo madawa yako mengi unayomfanyia na kumlisha, au huenda akafilisika ikiwa ni mali ulikuwa ukiitaka kwa huyo bwana ndio isirudi kwa mke mkubwa, au uipate wewe, au mke mkubwa naye ibaki kwake asipate anayekuja. Mali hiyo ikawa haina baraka na ikatokomea ikenda zake. Na ndani ya nyumba kukaanza ukorofi na balaa na maradhi yakaja. Huyo mwanamume ulimfanya kondoo awe wa kwako akustareheshe wewe, lakini mara akapata maradhi akawa na wewe pia hawezi kukutimizia haja zako. Kwa hivyo shirki na dhulma nyingi iko kwenye wanawake wanaowafanyia waume zao, na wanajifaharisha wengine, wanasema huyu haendi, huyu harudi, huyu hakohoi kama sijamwambia.
Huyu nimemtia ndani ya mfuko, huyu nimemfunga na zipu. Hiyo sio sifa mwanamke. Sifa ya mwanamke ni yule anayemheshimu mume wake na mume akamheshimu, wakaishi kwa mapenzi na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata kama unasali, unafunga, unakwenda Maka, ukirudi ili watu wasikujue, utakuwa umevaa nguo ya kondoo, ngozi ya kondoo umeivaa, na kumbe ndani wewe ni simba. Usifikiri watu hawajui, lakini usifikiri Mwenyezi Mungu ataghafilika. Mwenyezi Mungu asema, msifikiri mimi nimeghafilika na wanayoyafanya madhalimu, lakini nimewaekea tu siku yao. Iko siku utakuja banwa pumzi, huwezi tena kuzungumza, hukupata nafasi ya kutubu, na labda ulikoroga maisha ya mwenzako kwa kumfanyia uchawi na ubaya. Sijui huko mbele utakwenda sema nini mwenzangu, manake utakwenda peke yako, huchukui chochote. Ulimwambia bwana akuandikie mashamba na majumba na business jina lako, ukafikiria yule mwanamume ndiye atakufa mwanzo, we utabaki. Kumbe ukatangulia wewe, mali ikarudi kwake, akaja mwingine hapo akaolewa, ikawa ni riziki yake yeye. Au wengine uchawi wao ni kuwagombanisha watoto, ikiwa wale wanawake wamezaa basi watoto wasipatane, tunakata arham nasema. Kwa hivyo dhulma na shirk inafanyika kwenye ndoa wapenzi, na ni kitu kibaya kibaya kibaya, manake kitakurudia ikiwa si kwako ni kwa watoto wako, ni kwa wajukuu zako. Na ikiwa hakikurudi leo duniani, basi ujue kesho akhera ndio balaa kubwa zaidi. Unakwenda huna pa kusimama, hujui utakuwa vipi, hujijui wewe nani, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki hata kukutazama sura yako wala kupima mizigo yako ulokwenda nayo. Wapi utakuwa mwisho wako, ndugu mpenzi? Kila anayefanya ushirikina kwa mke mwenzake, basi ajue anajikusanyia kuni za moto mwenyewe, anaingia mwituni kwenda kukata kuni za moto azibebe, akiondoka duniani amebeba mabegi ya kuni hayapungui milioni. Unakwenda kujiwasha moto mwenyewe. Kaa, tumia bahati yako. Ucha Mungu unakusogeza karibu na kwa mume na unapata mapenzi. Ucha Mungu unaleta baraka ndani ya nyumba. Lakini wewe unaona unachelewa, huyu bwana ni mfunge, asende, asirudi, asifanye kazi. Ikawa mwanamume akirudi kwa wake wengine au mke mwingine akawa hajiwezi, anamwambia yule mwanamke, kwani lazima si ukae tu, stahimili, subiri. Kumbe kule yeye ashachapa kazi vizuri vizuri. Alafu huyu mtoto wa watu huku mwingine unamfanyia nini? Hiyo dhulma kubwa, dhulma, dhulma, dhulma kubwa, ndugu wapenzi. Tufanye mazuri. Mazuri ni kila siku, ni kila saa tuyafanye, tuache mabaya. Kila mwenye roho mbaya arudi kwenye Qur'ani, arudi kwa Mwenyezi Mungu, asafishe jinafsi lake hilo, aache ubaya, aache kufanya ushirikina, aache kufanya dhulma. Unataka pepo wewe mwanamke, na pepo huipati ukifanya mambo hayo. Pepo imeharamishwa kwa wenye kufanya dhulma, na pepo imeharamishwa kwa wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani unafikiri wewe mganga ana nguvu gani? Leo anakufanyia kazi, kesho anakufa, ana nguvu gani? Ye mwenyewe hahe hohe taabani, hajijui, lakini anakula pesa zako, anakula pesa zako, anatumia majini ambao majini wanasema umekubali kukufuru, nimekubali kukufuru. Kwa hivyo unaingia kwenye shirka. Tufanye mazuri. Kwa nini tufanye mazuri? Mazuri ndiyo yanaoleta furaha na utulivu na mapenzi kuzidi ndani ya nyumba zetu. Mazuri baina ya mke na mume, mazuri baina ya mume na wake zake. Wanawake si lazima wawe marafiki wake wenza, lakini huyu bwana afanye mazuri kote kote. Ulitaka kuoa ni kwa sababu unatafuta raha zaidi, unatafuta mapenzi zaidi, una nguvu zaidi, hutaki kwenda nje kufanya haramu. Lakini sasa mbona unaelemea upande mmoja? Inakuwa mmoja ndio yeye anachapa kazi na wengine maskini wamekaa tu wanatizama. Wende wapi? Wende sokoni? Kwa Kwa hivyo mazuri yanaleta mambo mengi, yawe ni mambo ya kufanyiana, yawe ni maneno ya kusemeshana, iwe ni fikra ya kufikiriana, iwe ni vitendo vya kufanyiana. Yote yakiwa mazuri, mambo yanakuwa mazuri. Mwanadamu hupenda mazuri sana, lakini husahau kuwa ni yeye aanze kufanya hayo mazuri ili yarudi kwake. Ukipata mazuri basi umefuzu, success, najah. Kwa hivyo mimi nianze kwa kuwa nataka watu wanipe mazuri na mimi niwafanyie mazuri. Kwa hivyo mume afanye mazuri kwa wake zake au mke wake ikiwa ni mmoja. Na wanawake hatuna haja ya kufanyiana ubaya. Wewe umeolewa na mwenzako ameolewa na jina lenu ni hilo hilo moja. Kila mtu aangalie kazi yake ilompeleka pale. Kwani tunaharibiana kwa sababu wewe hodari sana? La. Kwa hivyo turudi kwa Allah. Furaha ni safari, sio kitu utakinunua dukani. Na ni safari hadi uondoke duniani, wewe wataka ufurahi. Kwa hivyo itafute furaha kwa kufanya mazuri. Usifikiri utafurahi mganga kakupa dawa kuja kufanya basi mwanamume kaganda kwako ka super glue kawakimbia wake zake. Usifikiri ni mazuri hayo. Wallahi laana. Unajitafutia moto mwenyewe. Mume kaganda kwangu, hatoki kwangu, yuko hapo. Super glue. Haya basi. Hiyo sio kazi ulioletewa duniani mpenzi. Umeletwa kutafuta pepo. We tafuta pepo yako, waache na watu watafute pepo zao. Na ikiwa ulitengeneza mambo vizuri anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ndiyo najah pia. Ukenda nayo kaburini kesho, ukapata mengi mazuri ndani ya kaburi lako, likawa bustani, ukapumzika kweli, mengi mazuri ukafaulu na kufaulu kukubwa. Na ukiamka hapo unaamka na nuru yako, kwa sababu hii nuru uliitafuta duniani. Lakini leo unajitia kwenye kiza mwenyewe kwa kufanya ushirikina na dhulma. Na ukifa utakwenda liona kaburi kama shimo la moto, na siku ya kutoka kaburini utatoka kiza kimoja kwa kimoja, huoni, unapita ukianguka, ukipindukia, kwa sababu uliishi kwa kiza duniani na kufanya dhulma na ushirikina. Je, iwapo ni katika maisha ya ndoa mazuri ndio huzidi, basi vipi inakuwa mambo? Vipi tuitafute najaha au kufuzu? Ni kufanyiana mazuri saa yote na kufikiriana mazuri. Usingoje mwenzako akakufanyia, fanya wewe. Badala ya kutoka kwenda kwa mganga, kaa nyumbani kwako, tengeza nyumba yako. Huyo bwana ana mambo mengi, ukimfanyia atazubaa, atakaa chini. Mstareheshe kwa namna unavyoweza kumstarehesha kihalali, lakini usiende kukoroga koroga miti na uchafu. Mara nyingine unaambiwa uchukue uchafu wako umlishe mwanamme ndo awe haoni hasikia, awe kama mwehu. Lina faida gani je mwanamme lilokuwa halina shaksia? Halina faida. Ana faida gani mwanamme aliyokuwa ametupa wake zake wengine na watoto anakutizama wewe tu? Hana faida. Unamtakia moto huyo mwanamme, humpendi. Wewe lengo lako ni kupata mazuri kesho akhera. Angalia mbele unakoelekea, usitizame dunia tu, kwani dunia utaishi milele? Wako wapi tuliokuwa nao? Wengi wamekwenda. Wazee wetu wako wapi? Wameshakwenda zao. Usitundike nafsi kwenye raha za dunia tu na kuifikiria dunia tu, ukafikiri utaishi milele, ukakusanya we mali ya huyo bwana, utaipeleka wapi? Tunapoingia shule au college au university, huwa tuna lengo la kufaulu na kupata shahada kubwa. Tena huwa tuna furaha sana, lakini ni kwa yale mazuri tuliyoyafanya huko shule. Tukasoma, tukasikiliza, tukafanza wajibu zetu, ma homework. Mwalimu hakupasishi tu kwa sababu wewe ni fulani. Tulifanya mazuri huko, tukafanya bidii sana, tukawa na makini na masomo yetu. Huwa hatumtegemei mwalimu atatupa tu daraja nzuri, daraja kubwa. La, Basi na maisha ni hivyo hivyo. Unatafuta mazuri, lazima ufanye mazuri, utapata mazuri. Lakini ukifanya mabaya, we ulipanda lini mbegu ya embe halafu ikazaa mahindi? Au lini ulipanda mbegu ya maharage ikaja ikazaa mhogo? Haiwezekani. Haiwi mmoja afurahi peke yake. Kwenye ndoa ni wawili wafurahi, na ikiwa wako zaidi ya wawili wote wafurahi. Ni nyote, kila mmoja hutoa mazuri yake kwa mwenzake. Usitazame ndoa za watu, hujui nini wanapitia ndani ya hizo kuta nne. We tengeza nyumba yako, tizama mambo yako, maana yako na ya ndugu yako pia haifanani. Itakuja kuwa yako na ya jirani. Ni yale tunayofanya kila dakika maishani mwetu, ndugu wapenzi, ndio yanaoleta furaha au dhiki. Inategemea unafanya nini. Nikuuliza, ushakwenda kwa mganga kwenda kumroga mwanamume, una raha kweli? Huna raha. Maana kila siku inataka uende ukafanye dose, uongeze dose. Lakini mapenzi ya kweli ya ucha Mungu hayataki uende mbio. Ndani ya nyumba umekaa umetulizana, kule unatoka mabio maresi, kila hatua ulioichukua kutoka nyumbani kwako mwanamke unakwenda kwa mganga, basi kila hatua ujue ni laana na dhambi, na mpaka unarudi. Na nakwambia siku 40 swala zako hazifai, hazitakikani, wala amali zako. Sasa wewe umekwenda, hautakwenda mara moja katika umri, la, itakuwa ni kazi ya kila siku, kila wiki, kila siku, kila maana hupumziki. Sasa niambie, utakwenda kesho akhera una swala gani? Una swala hata kipande? Maana we kila siku mbili siku tatu unakwenda kuongeza nguvu mambo yako. Inshallah kila mwezi. Haya, 40 za kwanza hazijesha, ongeza nyingine, ongeza nyingine. La ilaha illallah. Hebu turudi chini tufanye uchamungu, ndio chanzo cha kuishi. Leo inatengeneza kesho yako, lazima ukumbuke hii leo unayoishi duniani inatengeneza kesho yako, wala haisahauliwi. Ya jana yashakwenda, yanatungojea, tutakwenda yaona. Usingoje kesho ifike ndio ufanye au useme mazuri kwa mwenzako. Labda hutokuwa tena duniani au yeye hatokuwepo tena. Yote unayoyataka yawe, huo unabidii nayo leo unayafanya, kwa sababu kesho utakusafiri, unapanga vitu vyako, unanunua tiketi yako. Leo unataka kwenda sokoni, ushaandika kilisti chako, maanake ya kesho asubuhi nitakwenda sokoni. Na je, maisha mbona tunakoroga tu, hatujijui? Leo wengi wanalalamika na ndoa zao, mashakil mengi ya kila aina, ya kila size, mpaka subhanallah unasema hawa binadamu wanataka nini kuharibiana namna hii ndoa zao? Kila siku na leo simu, mume wangu anifanya hivi, mke mwenzangu amfanya vile, sijui mtoto wa mke mwenzangu amfanya vile. La ilaha illallah. Watu hawana raha, maisha sio mazuri kabisa. Basi jiulize ndugu mpenzi, unampenda huyo mwenzako? Basi funga macho, funga mdomo, funga masikio na usubiri zaidi. Muombee, sio umlaani azidi kuteseka. Hapa ikiwa mwanamke yuko anateswa na ama mke mwenzake au mume, hana mke mwingine tuseme, usisikitike ukaitundika roho yako kwake, atazidi kukutesa huyo mwanamme. Lakini wewe funga macho yako, yuko yuko ni baba watoto. Kwani ukienda kwengine utapata nini? Mdomo wako ufunge, usiseme ila mazuri, macho uyafunge, usitizame ila mazuri, na usubiri. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri, inna Allaha ma'as sabirin. Subiri kwa sababu siku zimebakia ni chache sana, ayyam maadudat zimebaki mpaka tuondoke. Lakini saa yote ukikaa kugombana, nafsi zinachafuka, nyumba zinakuwa hazina kheri. Nini mushkila yenu? Nimeyazungumza haya, tukae chini tuzungumze mushkila uko wapi. Mwanamme aliyeongeza mke wa pili Akijikuta hana raha, ajiulize mwenyewe mushkila uko wapi. Atajikuta ameelemea upande mmoja, ile mwingine amesahauliwa. Ambao utajaza mwenyewe, fanya, jiangalie mwenyewe. Ala. Kwa hivyo ikiwa ni mushkila ya kisharia, nilisema zamani tuulize ahli dhikr, tusikate shauri wenyewe wala kuuliza mama zetu na baba zetu. Ikiwa mambo ni yetu wenyewe tu ya kinyumbani madogo madogo, tuyamalize. Tukae tuzungumze na kila mmoja msamehe mwenzake, tukae tuanze mazuri. Mwanamume ulimtupa mke wako miaka, humshughulikii kwa sababu umepata nyunyu mpya mpya. Rudi chini, mpe naye haki zake, uone vipi atakustarehesha na vipi atakuenzi. Alikuenzi. Au wewe mke ulioingia, usiingie na pembe, usiingie na visu na mabastola ukaua watu. Ingia taratibu, ingia taratibu kwa upolepole, upeleleze mambo yako vipi. Wewe umekwenda taka maisha huko, hukwenda kutaka vita. Kama utamzuia mwanamme sasa hivi haoni hasikii tena, manake mimi mke mpya, mimi mke mdogo, na wewe utazeeka, yatakufika hayo unamfanyia visa mwenzako. Na wewe mwanamme jijue, jijue ni nani. Usitembee, wewe ni binadamu uliokirimiwa, usitembee kwenye ardhi kama mnyama aliokuwa hajijui. Unaendeshwa na mke wa pili au mke wa tatu au mke wa nne au mke wa kwanza na kuendesha. Kila mke unayemuoa unamwacha kwa sababu yeye amekaa na bastola zake tayari. Maisha ya ndoa yanatengenezwa kila siku, sababu sisi ni binadamu, hisia zetu hubadilika. Maadui ni wengi tulionao, wenye kutupa mabaya ni wengi, wenye kutupa mazuri hakuna. Dhurufu ni nyingi tunazopitia. Haiwi kila siku wewe uwe sawasawa tu, una furaha, unacheka, unacheza. Kwa hivyo yote hayo hufahamika tunapoelewana na tukaweza kupata furaha. Mwenzako anaumwa, sio yule wa jana alikuwa haumwi, leo ndo unamuona yuko kimya, hazungumzi, hana furaha. Basi muulize kwa vizuri, usimkimbie tu, we bwana nakusemesha. Usimkimbie tu, umevimba namna hiyo kama baluni, mimi naenda zangu kule. Basi msemeshe, taka kujua ana nini. Binadamu tunapitia madhurufu mengi. Kama ninavyosema, tunatakiwa tufanye repair, repair, matengenezo, matengenezo, mabadiliko yatakayoleta mazuri na furaha ndani ya nyumba zetu na ndoa zetu. Hujachelewa. Kama uliolewa miaka 20 huna raha, kaeni na mume wako mzungumze, na wewe bwana uwe rahimu karimu, kwani wewe bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mbora wenu mbora kwa aila yake, kwa ahli yake. Anasema na mimi ni mbora kwa aila yangu, kwa ahli yangu. Kwa hivyo uwe mbora, sio ubora wa kujiona, lakini mbora kwa kuwafanyia kheri na mema. Taya ya gari ikipata pancha, unaitupa gari yote? Huitupi. Kwa hivyo, na ikiwa kuna mushkila wowote, huwezi kumrusha tu mwanamke kwa dirishani, au wewe mwanamke ukatoka tu ukakimbia. La, tayari ikipata pancha tunatengeza tayari, tukairudisha gari ikawa salama. Gari ikigongwa tunaipeleka garage, inatengenezwa, inakuwa kama ambayo haikugongwa. Kwa hivyo na sisi tutengeneze panapoharibika, tusipatupe, tusimtupe mtu mzima. Au mlango ukigongwa pia unautengeneza. Hutupi mlango wala huendeshi gari bila ya mlango. Na hata nyumbani kinachoharibika hutupi, unatengeneza, unafanya repair. Mbona maisha yetu hatutaki kufanya repair? Mwanamke akakukera vitu vitu, mbio unakwenda kuoa, unakwenda na kule na kule, utakuta yake mengine. Ikiwa huko rangi nyekundu, kule utakwenda kukuta rangi ya zambarau, rangi ya orange, rangi ziko rangi, kila mtu ana rangi zake. Usifikiri utakwenda kukuta mambo tu mazuri 24/7. Basi maisha ya ndoa ni hivyo hivyo, mengi yatazuka kila siku.
Kuna yale tunayoweza kuyatengeneza na ambayo hatuwezi. Tuulize ahli dhikr, nasema sio mganga, sio rafiki, sio hata wazazi wako. Tuishi siku zetu kama kwamba ni siku ya mwisho leo. Vipi utafanya? Ungekuwa umeambiwa kuwa kesho siku yako ya mwisho duniani, vipi utakuwa? Kwa hivyo hatujui sasa siku yetu ya mwisho lini, wala saa ngapi, wala wapi. Mbona hatujajiweka tayari kwa kufanya mazuri, ala siku ukiondoka umefanya mazuri mazuri na wewe mwenyewe umebeba mazuri yako. Leo unasema nitakuja tubu nikiwa mzee, nani kakwambia utafika uzeeni? Tumeondokewa na watoto wetu wadogo, sisi wazee tupo bado. Guarantee gani kwa wewe utafika uzeeni ndio ukae utubu, alafu ujifunike utaji sasa tasbihi hilo la alfu, na ulikoroga maisha ya watu vizuri, na huyo bwana ukamfanya kondoo hapo amekukalia sasa, imekuwa kero, ashakuwa mtu mzima. Mnakaa kutazamana na kila mmoja kumwambia mwenzake mwangalie vile, mwangalie vile. Kwa hivyo tuishi vizuri, hatujui dakika yetu ya mwisho itakuja wapi. Maana usije kujuta mwenzako akiondoka, ukalia kwa machungu ulomfanyia mabaya, ulimdhulumu, ulimkosea na hukumuomba msamaha. Utaumia maisha yote yatakayobaki ujue. Na bado huko ukenda utakwenda kuyakuta. Utakimbia wapi? Aina almafar, wapi utakimbia? Mitihani kwenye ndoa ni mingi na kila mmoja atapitia ya kwake. Hakuna ambaye hapitii mitihani kwenye ndoa. Majumba ndio yamestiri mambo. Watoto wengi wanapotea sababu ni malezi. Wazazi hawana time au wameshaachana au ama tumesahau masuhulia yetu, au wazazi wameachana, watoto wakabakia kama mayatima, wanahangaishwa mara kwa baba mara kwa mama, na kisha vita sasa, kila mtu anavuta upande wake. Watoto hawajijui wachukue tabia za upande gani. Nani wa kulaumiwa isipokuwa ni nyinyi wawili? Wengi hufikiria raha zao wenyewe na kusahau jukumu la ulezi. Wanawake wengi wanahangaika na watoto, mababa hawaonekani. Wanahangaika kwa kuwalea watoto peke yao, wanajiita single mothers. Uislamu una single mother kweli? Aliyefiwa atakuwa single mother, mume wake kafa, atalea watoto. Lakini aliyeachika hajakuwa single mother. Ikiwa baba yuko hai, baba anachukua care ya watoto, anasaidia malezi. Aliyekufa amekufa. Mwanamke atafanya kazi, atajipinda, atakwenda mbio, alee watoto wake mayatima. Lakini aliyeachika halafu akatupiwa na watoto, baba hataki watoto, anakwenda kutafuta mwingine azae naye, wewe utajaza mitoto tu duniani. Anakuwa ni yatima pia mtoto yule. Baba yuko lakini ana yake, atafuta starehe zake. Kwa hivyo ndugu wapenzi, ndoa zetu tunaziharibu ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu katuwekea ndoa ni kitu kikubwa, ni neema kubwa sana kwa binadamu. Lakini sisi binadamu tukajifanya ni wajuaji, tukaziharibu ndoa zetu wenyewe. Mwenyezi Mungu hajatudhulumu, Mwenyezi Mungu hajatupa dhiki, Mwenyezi Mungu hajatupa balaa. Wallahi alazim, ametupendea maisha mazuri. Anasema mawadda na rahma zitashuka ndani ya nyumba ya wawili walioana. Lakini sisi badala ya kushuka mawadda na rahma ni watu kuchukiana na kulaaniana na kutukanana na kuwapizana na kufanyiana mabaya. Mwanamke anayefanya uchawi kwa mwenzake, tunamwombea tu Mwenyezi Mungu amhidi na wahidi wote waliokuwa na tabia hizo. Usibebe mizigo ambayo hautaiweza kwa sababu ya raha ya siku mbili na kipande za duniani. Kaa kula riziki yako vizuri kihalali, ukiondoka uondoke vizuri na mizigo yako ikapimwe vizuri, ukapumzike. Allah katuandalia mabustani mazuri, Alfirdaus insha Allah ya Rabbi, tutaingia tukapumzike, tukae huko milele na raha zote ya Rabbi.
Walhamdulillahi rabbil alamin.